Yeri na mwenzangu wa ishara ni Philip Omondi. Kizaazaa cha maandamano kimeshuhudiwa leo jijini Nairobi, huku waandamanaji wa Gen Z wakikabiliana na polisi. Waandamanaji hao walikuwa wamefunga barabara tofauti za kuingia na kutoka Nairobi, huku uchukuzi ukitatizika pakubwa. Kulikuwa kumetulia mwendo wa asubuhi Jumanne kabla ya hali kugeuka na kuwa ya mguu niponye, ambapo kwenye pilka pilka hizi vijana kadhaa wamekamatwa na wengine kujeruhiwa na kupelekwa hospitalini. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na taarifa kamili ya jinsi siku imekuwa hasa Nairobi.
Barabara ya Waiyaki inayotumika kuingia jiji kuu la Nairobi kutoka upande wa Nakuru, Jumanne kulikuwa hakupitiki tena. Kwa wale walifika jijini, hali haikuwa tofauti. Hii ni barabara ya Tom Mboya, eneo la kibiashara katikati ya jiji. Hali ilikuwa mbaya zaidi, maafisa wa polisi wakikabiliana na waandamanaji ambao walikuwa wakiwarushia mawe maafisa wa polisi. Nao polisi wakishika doria na kupambana nao, na kwenye pilka pilka hizi vijana kadhaa wakikamatwa. Kwenye vurugu hizi watu kadhaa nao walipata majeraha ikiwemo maafisa wa polisi. Kwenye pilka pilka hizi jamaa mmoja akisemekana kuwa amejificha kwa jumba moja na kufyatua risasi kiholela, hili likifanya maafisa wa kikosi spesheli cha Recce kuingia kwenye jumba hilo kumtafuta aliyekuwa akifyatua risasi hizi kiholela.
Apply pressure hapo. Weka, finyilia, tulia tu. Finyilia. Tulia hivyo. Ah, shikilia, shikilia. Shikilia. Shikilia tu. Shikilia hivyo.
Katika hospitali ya KNH makumi ya waliojeruhiwa walifikishwa hapa kupokea matibabu. Hali ilikuwa ni ya atiati hapa katika jiji kuu, haswa eneo la kibiashara la Nairobi, huku waandamanaji wakiendelea kubishana na maafisa wa polisi, huku maafisa wa polisi wakijaribu kuhakikisha kwamba waandamanaji hawa hawajaingia katika eneo la kibiashara. Swali ni je, maandamano haya yatafikia kikomo lini? Daniel Kariuki, KTN News, katika eneo la kibiashara la Nairobi.
Kwa sasa tuelekee kwa mwanahabari Ali Manzu aliye